Bwana mwanamuziki Jay Melody ambaye kwa sasa ni mmoja katika wasanii ambao wanafanya poa sana katika kipande cha Tanzania. Ni mmoja katika wasanii ambao wamejimegea kipande fulani hivi cha mashabiki wake ambao ana aina fulani hivi ya muziki ambao watu wanaupenda kutoka kwake. So Jay Melody ameamua kuweka status katika siku yake ya jana akifunguka juu ya ndoto yake kubwa kwa msanii ambaye anajulikana kama Mwana FA, mmoja katika wasanii wakubwa kabisa ambao kwa sasa nafasi ya kufanya nao kazi ni ngumu sana kutokana na nafasi yake katika serikali ambayo anayo kama kiongozi mkubwa. So Jay Melody aliamua kufunguka pale katika upande wa Insta story yake akisema ya kwamba moja ya ndoto yangu kubwa kwenye muziki ilikuwa ni kujaga kufanya kolabo na my brother Mheshimiwa Mwana FA. Nafurahi nimetimiza hiyo ndoto mwaka huu na albamu yangu inayofuata itakuwa na wimbo huo. Moja katika vitu ambavyo vilivyotokea tu alivyoweka ile status yake, watu walijua kabisa ya kwamba kuna albamu ambayo inakuja ambayo ni ya Jay Melody, lakini ndani ya albamu hiyo kutakuwa na ngoma ya kwake Mwana FA ambayo atakuwa amemshirikisha, lakini pia kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitakuja kupitia albamu hiyo. So Jay Melody alipofunguka kuonesha ya kwamba amefurahi sana kufanya kazi na Mwana FA, moja katika watu ambao kwa sasa ni ngumu sana kuwapata, kwa sasa ni ngumu sana kuwapeleka studio kutokana na mitikasi ambayo yeye anayo ya kiserikali na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu tushazoea Mwana FA zamani ilikuwa ni rahisi sana kutokana na kazi yake ya sanaa, alikuwa ni mwepesi kumpata, lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu ya kazi za kiserikali. So Jay Melody alikuja kufunguka juu ya furaha yake kubwa sana ya kufanya kazi na Mwana FA. Jay Melody ni mmoja katika wasanii ambao waliweza kufanya kazi na watu wakubwa wakubwa zaidi katika game ya Bongo Flava. Aliweza kufanya kazi na Diamond Platnumz, moja katika kazi ambazo zilikwenda sana duniani, moja katika kazi ambazo zilipokelewa vizuri sana baada ya kuonekana kwamba Jay Melody aliweza kufanikiwa kutimiza ndoto yake ya kufanya kazi na Diamond Platnumz. One time Jay Melody alishawahi kuulizwa kati ya milioni 50, yani ukipewa milioni 50 then pembeni ukapewa collab na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho wewe utaondoka nacho? So Jay Melody alikuja kufunguka ya kwamba nitaacha milioni 50 then nitachukua collab na Diamond Platnumz kwa sababu itaweza kunifungulia vitu vingi sana, vitu vingi vitaweza kufunguka tena na vitu vikubwa zaidi ya hata milioni 50. So hii hapa ilionyesha kabisa ya kwamba Jay Melody ana njia kubwa sana ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, then baadaye walikuja kukamilisha ndoto hiyo kwa kufanya kazi ya Mapozi. Lakini pia Jay Melody hakuweza kuishia hapo, alikuja kufanya kazi na Ali K for Real, King Kiba, moja katika wasanii wakubwa zaidi, moja katika wasanii ambao wanafanya kazi, wanafanya vizuri muda wote, yani kipindi chote yuko katika status yake, ana maintain status, hashuki wala hapandi sana. Ni moja katika watu ambao wameweza kushikilia jina lao vizuri kabisa. So ndoto za Jay Melody ilikuwa mwanzo kabisa ni kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa zaidi katika game ya Bongo Flava. One time alipofanya na Diamond Platnumz alitamani kufanya tena na msanii Ali K for Real, King Kiba, lakini baadaye aliweza kufanikiwa kufanya kitu hicho. So Jay Melody alikuja pia kufanya kazi na Rayvanny, Vanny Boy. Alifanikiwa kufanya ngoma mbili ambayo ilikuwepo ngoma ya dance pamoja na ngoma ambayo ameweza kuitoa juzi tu hapa. Moja katika kazi ambazo zinaondoka vizuri kabisa. So inaonekana kabisa ya kwamba kwa upande wa Jay Melody ni moja katika watu ambao wana bahati kubwa kabisa ya kufanya kazi na zile icon za Tanzania. So katika upande wa Mwana FA, Mwana FA ni moja katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika kipande cha hip hop. Ni moja katika marappers wakali kabisa ambao ngoma zao zinakwenda sana. Ngoma zao ni ngoma ambazo zina falsafa ya kuondoka, yani zina mawazo chanya na vitu vingine kama hizo hapo. Wanaonekana kabisa ya kwamba ni moja katika wasanii ambao wana mawazo fulani hivi ya kujenga. Inaonekana kabisa kwamba furaha ya Jay Melody katika kufanya kazi na Mwana FA imekuwa kubwa sana kutokana na nafasi ambayo Mwana FA anayo. So kazi zote ambazo Jay Melody aliweza kufanikiwa kuzifanya na watu wakubwa kubwa zaidi ni moja katika vitu ambavyo vimeweza kusababishwa na the way yeye alivyo, anavyoheshimu watu na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu watu wengi waliweza kumkariri Jay Melody ya kwamba ni moja katika wasanii ambao ni wapole sana, ni moja katika wasanii ambao wanaheshima vizuri kabisa, kwa sababu one time wakati anarekodi ngoma ya Mapozi akiwa na Diamond Platnumz, tulimuona Diamond Platnumz akiwa anamsifia sana, akiwa anajituma sana kumtengeneza Jay Melody, hata wakati wapo katika set wapo wanataka kushoot video ya Mapozi, alikuwepo Diamond Platnumz kumset Jay Melody kuonesha kwamba anatamani kumuona Jay Melody akiwa katika mziki ambao Uko vizuri kabisa, na hata walipokuwepo studio wakati ana record, kuna time ambayo Diamond Platnumz kama anamshika kichwa fulani hivi kuonesha kwamba amekubali kile kitu ambacho Jay Melody alikuwa anakifanya. Moja katika vitu ambavyo vinaashiria vitu vizuri kabisa, wasanii wakubwa kusupport wasanii wadogo wakina Jay Melody, wasanii ambao wanakuja kufanya vizuri zaidi. So zile icon kubwa kubwa kabisa za Bongo Flava, zile icon kubwa za mziki wa Tanzania, Jay Melody ameweza kuzigusa. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho kwa Jay Melody unakiona labda ndo chanzo cha yeye kufanya kazi na watu wazito kabisa katika industry ya muziki wa Tanzania? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ, Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.